Neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu, ujumbe unaoitwa kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Dakika moja ambayo ina sekunde 60. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia ule mstari wa 50. Tutasoma mpaka ule wa 53. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Ujumbe unaitwa kwa dakika moja. Tumeona maandiko matakatifu, maana neno la Mungu ni takatifu. Linatueleza, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu havitaurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Baba, libariki neno hili likalete msaada kwetu katika jina la Yesu, amen. Kwa dakika moja, ni tukio gani hilo ambalo linasemwa? Ni tukio lipi ambalo linaweza likatendeka ulimwengu mzima kwa muda wa dakika moja? Tukio hilo linaitwa unyakuo au kurudi kwa Yesu. Unyakuo hasa. Unyakuo ni tukio litakalotendeka ghafla na kwa muda mfupi sana, yaani kufumba na kufumbua. Kama unavyoweza kufumba halafu ufumbue. Usifumbe macho yako ukakaa nayo dakika 5 halafu ukasema ngoja nifumbue. Ile kufumba na kufumbua. Yesu anarudi, analinyakua kanisa lake, kanisa ambalo ameligharimikia kwa miaka mingi msalabani. Uhai ulimtoka ili kulipata kanisa. Maandiko yanatuambia hatujui siku wala saa, lakini tumepewa kuzijua nyakati na majira. Kwa hiyo kwa dakika moja unyakuo utatendeka kwa dakika moja. Biblia inasema angalieni, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika wakati wa parapanda. Maana parapanda italia. Hata huwa tunaimba tu parapanda italia, wafu watafufuka, nasi tutakwenda nao kumlaki Bwana Yesu. Kwa hiyo huwa tunaimba parapanda italia, nao waliolala katika Kristo Yesu sharti wafufuliwe kwanza, halafu kisha sisi tulio hai tutakaosalia mpaka wakati wa kuja kwake Bwana Tutabadilishwa kwa dakika moja. Na hili ni tukio la ulimwengu mzima. Ni tukio ambalo litatendeka dunia nzima, kwa sababu watakatifu wapo dunia nzima. Kila mahali kuna watakatifu wa Bwana. Kila kabila lazima wapo wawakilishi. Kila taifa wapo wawakilishi. Kila jamaa wapo wawakilishi. Kwa ni tukio ambalo litatendeka kwa dakika moja. Unyakuo hautachukua muda mrefu sana, kwamba sasa ngoja afanye marekebisho au ngoja sijui afanye nini. Hapana, ni kwa dakika moja. Kama mtu anavyoweza akabadilisha maisha yake kwa dakika moja au kwa muda mfupi, ukashangaa alikuwa maskini, baraka zimeshuka. Alikuwa hana uwezo, tayari Mungu amebadilisha historia kwa dakika moja. Maneno ya Mungu yanatuambia, ndugu zangu, nisemayo ni haya. Kwanza anasema nyama na damu, miili hii tuliyo nayo, mwili wa damu na nyama, haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Sharti Yesu anaporudi miili yetu ibadilike. Lakini anatoa angalizo, angalieni. Maana mtu anapokuambia angalieni, anatoa angalizo kwamba nawaambia ninyi siri. Yaani hiyo ni siri. Sasa anazungumza, angalieni siri hii, au angalieni, angalizo ni hili, nawaambia hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Ina maana kulala kibibilia inasema ni mtu kutokwa na uhai. Anasema hatutalala sote, lakini pamoja na hayo yote sote tutabadilika kwa dakika moja. Shika ujumbe huu kwa dakika moja. Hatutalala sote, wale ambao wamekwisha kulala katika Kristo Yesu. Biblia inasema parapanda ya kuwaamsha italia, wafu watafufuliwa, waliolala katika Kristo Yesu. Sio waliolala wakiwa kwenye pombe, hapana. Sio waliolala wakiwa wanazini kama wakati wa Sodoma na Gomora, au kama wakati wa Nuhu. Sio waliolala wakati wakiwa bilabuni, hapana. Waliolala katika Kristo Yesu. Parapanda inalia, inawaamsha, halafu wanafufuliwa, halafu kisha sisi, mimi na wewe tulio hai, maandiko yanasema tutabadilishwa. Haleluya! Ni sifa sana na utukufu kwa Bwana. Tutabadilika ili tuvikwe miili ya kimbinguni, ili tuvikwe miili ya utukufu. Halafu sasa tukisha kubadilishwa, na mambo haya yanatendeka ulimwengu mzima kwa dakika moja. Ukiona dakika moja inakushinda, uhesabu fumba fumbua, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Parapanda inalia, wafu wanafufuliwa kwanza, kisha sisi tutabadilika. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa ili wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Yesu anapokuja, mtu wa Mungu, hatuendi mbinguni na miili hii, miili ya kuchoka, miili ya damu na nyama. Sharti huu mwili uvalishwe kutokuharibika. Wakati wa Yesu anarudi, inatendeka ulimwengu mzima kwa dakika moja, dunia nzima, kwa watakatifu wote. Halafu tukisha kubadilika, tunanyakuliwa Kwenda kumlaki Yesu mawinguni, kwenda kumlaki bwana harusi hewani. Na tukio hilo limekaribia. Tukio hilo liko karibu mno. Yesu amekaribia tusivyoweza kufikiria, tusivyoweza kuwaza. Amekaribia mno, kwa sababu dalili nyingi zimetimilika, unabii mwingi umetimilika. Tunasubiria tukio la unyakuo. Oh, Bwana tusaidie. Kristo Yesu tusaidie. Mioyo yetu iwe tayari unaporudi kulinyakua kanisa. Bwana utusaidie wanadamu, maana ni muda mfupi sana. Siku moja Bwana akawa ananionyesha kurudi kwake kulinyakua kanisa. Bwana akawa ananionyesha ujio wake wa kulinyakua kanisa, ujio wake wa kuchukua watakatifu. Maana haji kuchukua wanadamu wote, hapana. Anakuja kuchukua watakatifu, anakuja kuchukua tuliokombolewa kwa damu yake Yesu Kristo. Anakuja Mwokozi. Alipokuwa akinionyesha kurudi kwake, yani ni tukio la muda mfupi. Nafikiri hata dakika ukiangalia kibinadamu, nikikumbuka wakati ananionyesha kurudi kwake, ni muda mfupi usivyoweza kufikiria. Hebu fikiria, ufumbe macho yako halafu ufumbue. Fanya tu na wewe zoezi hilo, ufumbue, ndio tukio linatendeka. Tayari roho ya uhai imewaingia waliolala mauti, walioko kwenye makaburi imewaingia tayari, makaburi yamewaachia. Maana neno la Mungu linasema bahari itawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kama mtakatifu aliondokea kwenye bahari, bahari itamtema. Kama aliondokea akiwa wapi, lazima itamtema. Ardhi itatema, itaachia, maana haina power, haina nguvu kushikilia watakatifu. Itaachia kinywa chake. Si unajua ardhi ina kinywa? Ilifungua kinywa chake ikameza mkutano wa Kora na watu wake. Kwa ardhi itawatapika watakatifu waliokwisha kulala, halafu watukisha kubadilika kwa dakika moja. Akawa ananionyesha, yani mpendwa, anakuambia kuna watu wanakuwa na tabia wanasema atatubu siku ya mwisho au atatubu baadaye. Nataka nikwambie tukio la unyakuo ni la sekunde, ni la muda mfupi sana. Wakati ananionyesha mpendwa, hata ule muda wa kusema Yesu nisamehe ni muda mrefu. Hata ule muda wa kusema naomba toba ni muda mrefu. Hata ule muda wa kusema tu nisamehe ni muda mrefu. Maana ni kufumba na kufumbua kwa dakika moja. Parapanda linalia, wafu wananyanyuka, tulio hai tunabadilishwa. Kufumba na kufumbua, tunaondoka. Yesu anakuja kulitwaa kanisa lake. Kuna watu wanakuwa na mawazo, wanabaki kufikiri kwamba tangu wamesema anarudi, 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 anarudi. Mpendwa, sikiliza. Biblia inatueleza kukawia kwake ni kwa sababu anataka kila mmoja afikirie toba, kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee.
Bali kila mtu afikirie toba, afikirie kutengeneza, afikirie kugeuka. Kila mtu afikirie kugairi. Ndio maana anavumilia. Maovu mengi yanatendeka, anavumilia. Lakini unyakuo ni tukio linalotendeka ghafla na kwa muda mfupi. Watashangaa tu watu kwamba jamani, watu wamepotea duniani. Vyombo vya habari vitatangaza, mataifa yatatangaza, kila taifa litatangaza, jamani, kuna watu wametoweka duniani. Jamani, kuna watu hawaonekani duniani. Watu wataanza kukimbia, watakimbilia makanisani. Ngoja twende tumwangalie yule mtumishi aliyekuwa anasema ameokoka. Kama alikuwa ni mwenye dhambi anasema ameokoka, huku ana njia za kona kona, watamkuta. Na yeye anashangaa. Watakimbia wachukue Biblia ili kwamba waisome. Lakini tayari, sikiliza, tukio litakalotokea wakati Yesu akilinyakua kanisa bap, ule uvuvio uliomo ndani ya neno la Mungu. Si unajua neno la Mungu limevuviwa. Neno la Mungu lina pumzi ya Mungu. Ndio maana ni tofauti na vitabu vyote. Ni tofauti na vitabu vyote duniani. Ndio maana lina uwezo ndani yake, kwa sababu limepuliziwa pumzi ya Mungu, limevuviwa ndani yake. Ndio maana tunapoliamini matendo makuu yanatendeka kwetu. Lakini parapanda linapolia, kanisa linapoondoka, kanisa linapokwenda, kwa dakika moja tayari ule uvuvio uliomo ndani ya Biblia, uvuvio uliomo ndani ya neno la Mungu utaondolewa. Ukisha kuondolewa, kitabaki kitabu kama vitabu vingine, kitabaki tu vitabu kama vitabu vya kawaida. Watu watakimbia kulisoma, lakini uvuvio haumo. Wataona tu kwamba ni la kawaida sana. Muda ni huu ambao bado neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo kuna kubadilishiwa miili. Sasa Yesu alipokuwa akinionyesha ujio wake, wapendwa, hakuna nafasi ya toba. Toba ni sasa, matengenezo ni sasa, kujiandaa ni sasa. Ndio maana hata mtu anapotaka kwenda safari ya kawaida ya duniani ya kibinadamu, anakuwa na maandalizi. Ataandaa nguo, atakunja hiki, atafanya hivi, atafanya vile. Kwa nini? Kwa sababu anajiandaa. Na sisi tunapomsubiri Kristo Yesu, Biblia inasema, na mwenye matumaini haya, mwenye matumaini ya kumlaki Bwana hewani, mwenye matumaini ya kumlaki Kristo hewani, anajitakasa au tunajitakasa ili tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Kwa dakika moja tunabadilishiwa miili. Mwili wa damu na nyama unavikwa mwili mpya, halafu na kunyakuliwa, halafu na kwenda kumlaki Bwana mawinguni au hewani, kwa sababu Yesu anapokuja haji tena hapa duniani, atakomea katikati ya uvutano wa mbingu na dunia. Maana Mungu atamwamrisha Kristo, nenda kaniletee kanisa. Ndipo anakuja kwa mwaliko wa parapanda. Malaika anaipiga parapanda, Inapopigwa wanaamshwa waliolala. Parapanda inalia, sisi tulio hai. Na hiyo parapanda itasikika tu na watu wa Mungu, itasikika tu na wahusika. Halafu tunaondoka, tunapaa kwenda kumlaki Kristo Yesu. Tunakwenda kwa pamoja kwenda kumlaki siku ya heshima, siku ambayo Mungu ametuandalia, siku ambayo ni ya kipekee, haijawahi kutokea wala haitatokea tena. Kristo akilihamisha kanisa lake, kanisa ambalo linapendwa, watakatifu ambao wanapendwa, haijalishi dunia inawachukia. Maana leo unaweza kukuta watu akachukia. Nachukia watu wanaolia duniani, nachukia watu wanaolia, nachukia dini ya kulia. Ndio maana wengine wanasema mpaka siwezi kwenda kwenye kanisa la kulia. Lakini Biblia anasema Bwana atawaambia walioko mkono wake wa kulia, njooni ninyi mliobarikiwa na Bwana, urithini ufalme mliowekewa tayari, au tuliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Na wale walioko kushoto atawaambia, ondokeni mwende zenu kwenye ziwa la moto, huko ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na mtu anachukia, tunawachukia wa kulia, lakini akifukuzwa kazi analia, akinyang'anywa hawala yake analia, akinyang'anywa mshikaji wake analia, akikutana na tatizo analia. Lakini kumlilia Mungu anaona ni nuksi moja ya ajabu. Mpendwa, Yesu anakuja kwa dakika moja. Yaani kufumba na kufumbua kwa dakika, historia ya dunia inabadilika, kwamba watu wametoka, hawapo duniani. Tumekwisha kunyakuliwa na tunanyakuliwa kwenda kumlaki Yesu hewani kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Ndio maana nikutie moyo wewe unayenisikiliza, hata kama ungekuwa unapitia changamoto, vumilia, mwanaume Yesu Kristo anakuja. Unyakuo unakwenda kutokea. Oh, unyakuo, Yesu anakwenda kurudi. Rikarabasika, anakwenda kurudi haraka iwezekanavyo. Halafu tukiisha kuondoka, hey, Biblia inasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wanaume wengine watakuwa shambani wakilima, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Kwa sababu mbinguni hatuendi kwa kubebana, kila mtu anakwenda peke yake. Ndio maana ni vema kila mtu kuomba rehema kila wakati na kusema, Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe, Bwana naomba toba, Bwana nisamehe Yesu. Watakuwa wawili, mmoja anatwaliwa, mwingine anabaki. Inategemea maisha yake. Je, alikuwa ni mtakatifu au alikuwa ni mtakakitu? Inategemea maisha yake. Je, alikuwa ni Mkristo wa kweli au alikuwa ni Mkristo bandia? Inategemea. Je, alikuwa ni mcha Mungu kweli au alikuwa msindikizaji? Kwa sababu hakuna harusi isiyokuwa na wasindikizaji. Hata kama hawakuali mpaka mlangoni, basi anageuka anarudi. Kwa dakika moja tunabadilishwa. Dunia inakuwa na historia. Neno la Mungu linasema kama itakuwa ni mchana, pataletwa kiwi, litatokea tukio ambalo litawachanganya wanadamu. Kama itakuwa ni usiku, pata Pauli wa kwanza. Kwa muda mfupi panakuwa peupe, kanisa linahama.
Ndio maana nikwambie mtu wa Mungu, duniani wanadamu, kanisa la Bwana tu wapitaji. Kwetu ni kwa Baba, kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo hata kama ungekutana na majaribu, yainue macho kwa Baba. Kristo msaada wa karibu, Kristo kiongozi wa kweli, Kristo Mungu mkuu. Ni saa ya kuyainua macho yetu kwa Bwana. Katika Zaburi 121 Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asisinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu yuwaja kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, kanisa linanyakuliwa. Analiondoa kanisa lake kwenye dunia iliyojaa uharibifu, kwenye dunia iliyojaa tabu. Tunahamishwa, tunanyakuliwa. Tukiisha kwenda ndio kwa heshima ya pekee. Biblia inasema siku hiyo mbele yetu milima na vilima vitaimba, na miti ya kondeni itapiga makofi siku ya harusi ya mwana kondoo. Amekuja kutunyakua, amekuja kuondoa watakatifu wake duniani. Tunakwenda kumlaki, na baada ya kumlaki mawinguni. Biblia inasema ya kwamba Isaya anaeleza juu ya mlima huu, atawaandalia mataifa karamu. Tunakwenda kwenye sherehe ya mwana kondoo pembeni kidogo ya mji wa Jerusalem, mahali ambapo panaitwa paradise au paradiso. Kwa lugha yetu ya Kiswahili, sijui walikosa lugha, sielewi, wakasema peponi. Hapo tunakwenda kuenjoy miaka 7. Tunakwenda kufutwa machozi. Tutakwenda kupewa pole. Hizo changamoto unazopitia, Bwana atatufuta machozi. Yuwaja, yuwaja mwana wa Mungu. Hata kama ungekuwa unaishi maisha gani, lakini wewe ni mcha Mungu, shikilia. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika wokovu, shika neno la Mungu, shika utakatifu. Tushike kuishi maisha ya uchaji wa Mungu, ili Kristo anaporudi. Unyakuo ni tendo la muda mfupi mno. Halafu Yesu anapokuja hachagui kwamba kabila fulani, sijui lugha fulani, sijui hawa. Anakuja kuchukua watakatifu wa mataifa yote, wa lugha zote. Halafu tuna kukaa mkao wa kumngoja bwana harusi, kuwa na shauku. Wapendwa, inatisha sana mtu akiachwa kwenye unyakuo, inatisha sana. Hebu Mungu wa mbingu na nchi aturehemu. Hata kama ulikuwa unapinga wokovu, kwa dalili unazoziona na mambo yanayotokea duniani na mambo yanayotendeka, jua Bwana yu mlangoni kwa dakika moja. Kanisa halipo duniani kwa dakika moja. Utawatafuta wahubiri, utawatafuta, utaingia mitandaoni. Ngoja niangalie Mama Mbaraka alikuwa anahubiri mitandaoni. Tumekwisha nyakuliwa pamoja na watakatifu wengine. Wakati ni leo. Biblia inasema tazama, saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni leo. Geuka tu mtu wa Mungu, na kusihi kwa huruma zake Bwana na kwa upendo wake Kristo Yesu, kwa dakika moja.
Parapanda ya mwisho inalia. Kristo anakuwa amemaliza kazi yake aliyoitabikia, analihamisha kanisa. Tulitoka kwa Baba, Yesu anakuja kutunyakua siku ile, kutubadilisha na kutupeleka kwa Baba, ili tukaishi na Kristo milele, ili tukakae na Kristo milele, tukisherehekea milele kwa Baba kwa dakika moja. Iko siku Mungu akitujalia tutaendelea zaidi. Baada ya sherehe hiyo, nini kinatokea? Nini kinatokea duniani? Kama Bwana akitupa neema, tunamshukuru Mungu. Naamini atatupa neema siku nyingine, ataturuhusu tuangalie kwamba nini kinatokea. Dunia hii inayokubabaisha ina mwisho. Kwanza maandiko yanasema hivi, dunia kuvunjika imevunjika sana. Dunia kulewa imelewa mno. Dunia ina wayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kama itaanguka hii sayari ya dunia, wewe mwanadamu utakuwa wapi? Dunia hii isikusumbue, anasa hizi zisikusumbue. Hebu geuka, maana tunasubiri tukio la unyakuo kwa dakika moja. Naomba niombe pamoja nawe. Baba wa mbingu na nchi, nakusihi kwa huruma zake Bwana, huyu mpendwa msikilizaji na mtazamaji atakayeupokea ujumbe huu, Bwana naomba ukamrehemu, ukafanyike msaada kwake, fanyika msaada kwangu, kwake, kwetu wanadamu, ukaturehemu kwa rehema zako, ukatusamehe kwa msaada wako, damu yako Kristo ikatuoshe mioyo yetu Bwana, ikawe tayari kukulaki mawinguni. Tazama hata yule aliyekata tamaa ukamuinue, mwangalie aliye mgonjwa ukamponye, mgonjwa wa kiroho, mgonjwa wa kimwili, mgonjwa wa kinafsi, katika jina la Yesu Kristo ukaachilie nguvu yako ya uponyaji Bwana, kwa sababu kwa dakika moja ya mambo makubwa utatubadilisha. Tayari wafu watakuwa wamefufuliwa, halafu kisha sisi tulio hai tutakulaki mawinguni. Bwana tusaidie, nisaidie nami Bwana, nisaidie Kristo, siku ile Yesu nikulaki mawinguni pamoja na watakatifu wako, pamoja na wenye matumaini hayo. Bwana tusaidie. Baba, ninakushukuru, pokea sifa na utukufu na shukurani katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, akusaidie. Chukua hatua, chukua maamuzi, jiandae. Yesu yu karibu. Mungu akubariki sana.